Alafu vitendo vyake vya ovyo. Elimu yake na vitendo vyake vinakwenda pamoja. Faqad kana sawaman, kwani alikuwa mfungaji fil hawajiri, katika siku za jua kali. Vihame, hijra manake ni kuhama. Kule hajira kwa Kiarabu cha hasa Saudi Arabia, kihame manake ni wakati jua linakuwa kali, hakuna mtu anakaa barazani wala kijiweni, jinsi jua lilivyokuwa kali. Kwa hivyo kinaitwa kihame. Sisi kwetu sisi kihame ni kitu kingine. Kihame kwetu sisi ni mahala ambapo palikuwa kijiji au palikuwa pana nyumba za watu, alafu watu wakahama, pakabaki magofu au alama kwamba hapa palikuwa pana kijimji au pana kijiji au pana kiunga fulani. Na mara nyingi watu wanaamini kwa wanahamia mashetani na hasa vibwengo. Unakwenda kutafuta rupia, kuna mashimo ya kenge, kuna kuwa mara unamkuta chatu, kwa sababu kuna kuwa kimya. Sasa kwetu sisi vihame ni maeneo ambayo walikaa watu alafu wakahama kama vile magofu. Lakini kwao neno kihame pia wanamaanisha wakati ambapo hapakaliki, kila mtu lazima aondoke. Jua kali. Mrija umekumbuka na yenyewe kuna vihame. Kwa hivyo alikuwa anafunga wakati wa vihame, yani wakati wa jua kali ambapo kila mtu asema siwezi kufunga, anapenda kunywa maji na nini, yani hakusudii saumu ya fardhi, hii saumu ya sunna. Jua linawaka joto, yeye anafunga. Sawaman, mfungaji sana, fil hawajiri, katika vihame, yani wakati wa jua kali. Qawaman fil atamati, ni msimamaji sana katika nyakati za usiku kufanya sala, nyakati za totoro. Totoro manake kiza kingi, yeye ndo anasimama kufanya nini? Ibada saa 9 saa 10 za usiku. Tena ratba lisani, mnyevunyevu wa ulimi, daima, muda wote, bidhikrillahi taala, kwa kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ulimi wake kila wakati, kimya chake tu subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, anamtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Dhikri inacheza mdomoni mara kwa mara. Namna hii alikuwa. Wakana ila dhalika, na alikuwa pamoja na hayo, khadinan, ni mshikaji likitabillahi azza wa jalla, wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, maana rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kila wakati ana Qur'ani. Khadinan manake mshikaji au rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kasema musahiban, ni rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, muda wote yeye ana Qur'ani tu. Wa akifan ala tilawati, na ni mwenye kusimama akikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fakana yaqra'u, basi alikuwa akisoma ruba alqur'ani, robo ya Qur'ani, kula naharin, katika kila mchana. Juzuu ngapi robo ya Qur'ani? Juzuu 30, ukigawa kwa 4 unapata ngapi? Ha? 30 ukigawa kwa 4 unapata ngapi? Wastani ni juzuu 7. Kwa hivyo kila siku mchana mmoja anasoma juzuu 7. Nadharan fil mushafi, akitizama ndani ya msahafu. Thumma yaqumu bihi al-layl, kisha anasimama na Qur'ani hiyo ya usiku, tilawatan an dhari alqalbi, kusoma kwa kupitia moyo tu. Zile zile kazihifadhi, lakini anatafuta baraka tu. Mchana anasoma kashika msahafu, lakini usiku anasoma zile zile bila kushika msahafu wakati wa kusali. Tutampata huyu si? Basi tusikate tamaa, labda tujisogeze sogeze tu na si? Kama ikapata robo, sisi tupate angalau thumni, au sio? 1 ya 8? Yuko namna kama hii. Walam yu'raf anhu, na haijajulikana kutoka kwake, yani hakuna taarifa zinazohusu anau taraka dhalika, kwamba yeye kaweza kuliacha jambo hilo, mundhu sadri shababi, tangu mwanzo wa ujana wake, ila yaumi wafati, mpaka siku ya kufa kwake. Ghaira marratin wahidatin, ukiondoa mara moja tu, likhatbin, kwa janga maalum, nazala bihi, lilimshukia. Sayatika nabahu ba'da qalilin, habari ya janga hilo lilomshukia akaacha kusoma siku hiyo moja tu katika maisha yake, itakujia habari yake baada ya muda mfupi. Fanya subira tu. Walaqad kana Urwa bin Zubair yajidu fi salati rahata nafsihi, na alikuwa Urwa bin Zubair anapata katika sala raha kwenye nafsi yake. Akisali anaona raha, sio karaha, raha, anapata burudani. Wa quwwata Wa qurrata aini, inakituliza nafsi yake. Qurratu aini ni kituliza nafsi. Wa jannatahu ala al-ardi, na anaipata pepo yake hapa hapa duniani. Yeye anajiona tayari kwa peponi. Zikisomwa zile wajana aljannataini dan fabi ayi ala rabbikuma tukadhibani, anaiona sasa ile miti na mabustani, anaona makomamanga, anaona hichi, anaviona nyama za ndege zile anaziona hapa hapa duniani. Imagination yake ile tafsiri yake na kupata picha kwake, basi yeye anaviona vitu kama viko tayari. Kwa hivyo anakuwa na matumaini. Basi kwa maana hiyo, fayuhsinuha kulla alihsani, anaifanya vizuri kila anapoweza kufanya vizuri. Wayutqinu sha'aira, na anafanya vyema ibada zake, atamma litqani, utimilifu wa kufanya vyema. Wayutiluha, na anairefusha ile sala ghaya tatuli, urefu wa kuirefusha kadiri anavyoweza, kwa sababu anaionea raha. Na hili nataka niseme, unajua na sisi vile vile tunatakiwa tutengeneze ibada ziwe zina raha, sio ibada ziwe zina kero, hazina mvuto. Ndio maana imamu anayesalisha kuwa na sauti nzuri ni moja katika mambo yanayomfanya anayesali apate burudani. Lakini anakusalisha mtu sauti kama chura, alafu anasoma idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja busatil jibalu bassa muta. Sasa ule uko nyuma unachoka kwanza, haikuvutii, alafu kae uisikilize muda mrefu, alafu sauti hana, alafu anachukua mapande marefu kama huna soma inatainaka wala asri baba, tumalizane mimi na wewe. Lakini kama una sauti nzuri ya kuweza kuwaburudisha watu, sababu sala nayo ni sehemu ya burudani, unafanya ibada umeburudika. Tumefahamiana? Halafu msikiti una madirisha mazuri au una hewa nzuri, ventilation inapita, eh? Sio unasali huku mara nyuki, Allahu Akbar, eh? Halafu imamu anarefusha. Kuna mtu kaja nyuma yako ananuka vumba, Allahu Akbar, eh? Pena samaki yenyewe puju au kikande, hampatani. Ndio wana misikiti mingine siku hizo wanaweka zile sabuni, sio sanitizer nini, angalau kidogo. Kama humu mmefukizwa udi albahari leo ukafukiza udi humu ndani mlipoingia, una kama harusi.
Maalumu utuigie sauti mbaya, umetuigia ya imamu, leta na sauti.
Mimi sina bahati mbaya, ndio maana siko imamu mie. Haya bwana, iko siku nitakuletea. Ala kule hali. Kwa hivyo ibada nayo ni sehemu ya burudani. Ruwiya anhu annahu ra'a rajulan, imepokewa kwake kwamba yeye alimuona mtu mmoja yusalli salatan khafifatan, anasali sala nyepesi haraka haraka. Falamma faragha min salati, alipomaliza kusali kwake, da'ahu, alimuita ilayhi kwake, waqala lahu, akamwambia yabna akhi, e mtoto wa ndugu yangu. Hii ni lugha ya adabu, anahisi kama ni mwanawe, akamwambia mtoto wa ndugu yangu. Sisi tunasema Waswahili moja kwa moja, e mwanangu, ama kanat laka inda rabbika jalla wa azza haja, kwani wewe hukuwa kwa Mola wako mtukufu aliyetukuka una mahitaji yoyote? Umefanya haraka namna ile, Mungu humuhitaji? Una haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu? Mbona una haraka sana? Mwenye kuomba hawi na haraka. Wallahi, akaambia na hapa kwa Mungu, inni la as'alullah tabaraka taala fi salati kulla shay'in hatta almilh. Mimi nakwambia hivi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu namuomba Mungu katika sala yangu kila kitu, hata chumvi namuomba kwenye sala. Nikiwa na shida ya chumvi basi namuomba Mungu kwenye sala. Na sali raka zangu mbili na mle ndani nikifika wakati kumaliza naomba dua, ya Rabbi, leo sina chumvi, sina sukari, pesa yangu kidogo, wanangu wana njaa. Haya, wewe usifanye kama mimi, basi ndio siku zote humhitaji Mungu kwa jambo lolote, atakuomba utake. Ana maana kubwa sana. Iko misimamo imekuja hapa katikati kusema baada ya sala pasiwe na dua. Lakini wanaokwenda na misimamo hii wanasikitisha kuwa na wao hata wao binafsi hawaombi dua. Maana angalau kuwa imamu aombe dua sawa, okay. Tuseme hiyo haipo mathalan. Hasa maliza sala wewe basi angalau unyanyua mikono muombe Mwenyezi Mungu. Hawafanyi. Sasa ukiendekeza sana mitazamo kama hii utafika mahala itakuwa hakuna mahala mtu anaomba dua popote. Utaomba wapi dua? Mpaka uende Maka. Unakwenda Maka wangapi? Hai, lazima Uwe na muda wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hii za kuomba kwenye misikiti ni kwa sababu wengine ndo hawana hiyo muda, wafahamu, hawana nafasi, inatuponesha tunaokoka okoka. Haya tendeni, ndio misimamo, kila mmoja na msimamo wake. Lakini wanasema mpaka chumvi na sisi mpaka kibiriti. Wakana Urwa bin Zubair ridwanullahi alayhi sakhiya alyadi, alikuwa Urwa bin Zubair Mwenyezi Mungu amwiradhi, alikuwa mkarimu wa mkono, yani anatoa sana. Samhan, tena msamehevu. Jawadan, tena mkarimu. Wa mimma uthira, na katika kilichopokewa an judihi, kuhusu ukarimu wake, annahu kana lahu bustanun, kwamba alikuwa na shamba wanaita bustani, maka yale mashamba yalikuwa karibu na eneo lile analoishi mtu, ilikuwa kama ni bustani lakini ni shamba dogo. Min a'zami basatini Madina, katika kubwa ya mabustani au mashamba ya Madina. Adhbul miyahi, tamu maji yake, kuna maji umo chemchemu nzuri sana. Dhalilu lashjari, ina vivuli miti yake. Basiqun nakhili, ina mirefu mitende. Wanakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lilibadi. Sura gani hiyo? Qaf, eh? Wamo vijana mashaallah, tunapenda namna hii eh? Urithi huu tunaumwaga inshallah, watakuwa warithi wetu na wataendeleza inshallah ilmu hizi eh? Wakana yusawiru bustanahu tawala alami. Yusawiru kasema namba moja chini, yani anaiwekea uzio. Yaj'al libustanihi suran, alikuwa anaitia uzio kama vile senyenge hiyo bustani yake mwaka mzima anaiwekea uzio kama vile miti, ana vijiti vijiti, fito fito anazungushia kwa mwaka mzima ile bustani ina uzio senyenge. Lihimayati ashjarihi min adha almashiyati, kwanza kwa kuilinda miti yake na maudhi ya mifugo, maana pale ngamia wanaweza kupita, kondoo eh? Wa abathi asibyati, na mchezo wa watoto, maana watoto wanaweza wakaenda wakacheza, wakakanyaga miti, wakavunja, wakafanyaje, wakaangusha vitu, wakachuma vitu bado vichanga. Na hii tunalijua sote, mimi na Bin Gafle tumefanya sana tulipokuwa wadogo mambo haya, kachezea mabustani ya watu. Jamhuri Garden pale kazichuma asmini, hata bado hazijawa tayari yule, akiziona tu chwa ananyakua. Haya, ala kule hali ndio utoto eh? Tumepita wengi katika mambo kama haya. Hata idha ana awanu rutabi, mpaka zitakapofika nyakati za kuiva zile tende, wa ainahati thimaru, na yakawiva matunda, wa tabat, na kuwa mazuri, washtahatha anufusu, na yakatamaniwa na nafsi, yani watu wakayapenda, basi kasara haitha bustani, ndo hapo anavunja uzio ule wa shamba lake lile, fi akthari min jihati, katika pande nyingi sana, liujiza nasa dukhulahu, ili awaruhusu watu wapite. Yani ule uzio hauko kuwalinda watu wasifaidike, uko kuyalinda matunda yasiharibike. Halafu yakishakuwa tayari uzio hauna haja, anauachia ili mtu akipita achume yale. Huo ni ukarimu wa aina yake. Make kwanza kayalinda yasiharibike, alafu karuhusu watu wafaidike. Si kuna watu siku hizi kwenye mashamba wanafuga nyoka. Chatu linafugwa kwenye shamba, chatu la kufuga, ukiingia linakutimua. Wengine ndo hawa afadhali wa chatu, wengine wanaweka mashetani, ukichukua unapata wazimu. Haya bwana. Kwa hivyo hayo alikuwa akiyafanya. Fakanu basi wakawa yulimuna bihi dhahibina aibina. Namba tatu nasema yulimuna bihi yadkhuluna, wakawa wanaingia kwenye bustani hiyo, wanakwenda na kutoka. Wayakuluna min thamarihi, na wanakula matunda yake. Ma ladha lahumul aklu, yale ambayo yamekuwa mazuri kwao kuyala. Wayahmiluna minhu, wanabeba katika hayo mataba lahumul hamlu, yalikuwa mazuri kuyabeba. Wanaotaka kuyachukua wanachukua, wanaotaka kula wanakula, wanakwenda zao bure, kaachia wazi. Hapa nafikiri zamani ilikuwepo shamba darasa la Wizara ya Kilimo, sio kule Kilombero, Kilombero ya Unguja ile. Lilikuwepo shamba darasa, ilikuwa wakati mwingine mnachukuliwa wanafunzi wa skuli nzima wa mwaka mmoja hivi, labda mwaka kama darasa la 7 la 8, mnakwenda kukagua kule kilimo, halafu mnaruhusiwa kula shibe yenu pale. Lakini msisuke mapakacha tu mkaondoka na vitu. Mnakula mapapai, mnakula nini, sijui limekufaje. Ilikuwepo, nakumbuka tuliwahi kwenda safari moja ya serikali, ilikuwa mashamba darasa ya kufundisha mambo kilimo.
Nani palikuwa na garden ya Sijui ile fungu pale pale chini pale.
Bustani na watu walikuwa wanaruhusiwa kwenda kula.
Unakwenda sio kwenda skuli, matunda tele sijui imejengwa kote.
Hayo mambo yalikuwepo hata hapa kwa tunayazungumza sasa hivi, lakini hata katika nchi hii tulikuwa nayo ile botaniki. Botaniki ziko mbili, botaniki ile kule wapi Dunga, wapi botaniki iko wapi Dunga iko wapi? Watu wazima mshasahau, kuna bustani moja inaitwa botaniki ilikuwa Dunga nafikiri. Saidi ukumbuke wewe. Zilikuwepo bwana, hapa tulikuwa tunayo mambo kama haya. Hii Zanzibar. Nitajikumbusha vizuri tu, tutakuja kutoa takwimu siku nyingine. Yalikuwepo hapa hapa mambo kama haya. Yeye anatupeleka mbali kweli kweli. Haya. Kwa hivyo ndio hali. Tumefahamiana eh? Basi wanakula na kila kitu. Wakana kullama dakhala bustanahu, na alikuwa kila akiingia kwenye bustani yake au shamba lake, hadha hilo, raddada, hurudia rudia qaulahu jalla wa azza, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allahu la quwwata illa billah intarani ana aqalla minka malan wa walada fa'asa, alafu akamwapiza eh? Sura Al-Kahfi hiyo. Sura Al-Kahfi kaitizame katika aya 39. Basi walaula, yule mwenzake alimwambia, kwa nini idh dakhalta jannataka, ulipoingia kwenye shamba lako, qulta, usingesema masha Allah, ametaka Mwenyezi Mungu, la quwwata illa billah, hakuna nguvu isipokuwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Basi naye alikuwa anajikumbusha asije akafanya kiburi, kwa anajipa mawaidha yeye mwenyewe kwa lile shamba lake. Wa fi dhati sanatin, na katika mwaka mmoja, min khilafati al-Walid bin Abdul Malik, katika ukhalifa huyu al-Walid bin Abdul Malik, sha Allahu jalla wa azza, alitaka Mwenyezi Mungu mtukufu an yamtahina Urwa, kumpa mtihani Urwa bin Zubair, imtihana, mtihani ambao la yathbutu lahu, hawi imara kwa mtihani huo, illa dhawul afida, isipokuwa watu wenye nyoyo au wenye vifua, alati ambavyo ghamaraha imanu, vimegubikwa vimefunikwa na imani, wa atraaha alyaqinu, na vimelindwa na yaqini, yani uhakika wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Kama kifua hakijajaa imani na hakijawa na ngome ya kumwamini Mwenyezi Mungu, utapata matatizo kabisa. Hebu tuone mtihani gani? Faqad daa khalifatul muslimina Urwa, kwani huyu khalifa wa Islam alimwita Urwa bin Zubairi li ziyaratihi fi Dimashq, katika kumtembelea katika mji wa Damascus. Na meona Damascus kwa Kiarabu fasaha inaandikwa Dimashq. Unaona kwa Kiarabu dali na kisra, mimu ina fatha, shini na sekna, na kafu ina fatha, itategemea Arabu yake, kwa sababu ismu la yansarifu hapa ndio ikawa Dimashq eh? Lakini kwa Dimashqu na hivi Dimashqi haikubali kisra, hii ismu la yansarifu wala tanwini. Kwa hivyo fi Dimashq, lakini wazungu wanatamka Damascus na sisi ndio tumezoea kusema Damascus eh? Lakini Dimashq, na wengine wanasema Demeski, hasa katika vitabu vya Biblia inaitwa Demeski. Basi akamwita katika mji wa Damascus, Syria. Falabba da'wata, wakaitikia wito wake. Wasahiba ma'ahu akbara banihi, na akafuatana naye mkubwa katika watoto wake wa kiume. Na hii ni desturi wanayo sana hasa Waarabu, kwamba anaweza kwenda safari akamchukua mtoto wake mkubwa wa kiume, kwa sababu mtoto wako mkubwa wa kiume anakuwa mrithi wako katika kuiangalia familia. Ukiumwa, uko kitandani, ukifa, yeye ndo anachukua nafasi ya kwanza. Labda iwe tu ana tatizo la upumbavu kwenye akili, ndio unamchukua mtu wa pili, lakini mtu wa kwanza anapewa kipaumbele mtoto wa kiume wa kwanza. Hata kama kuna dada yake huko, anapewa kwanza yeye, mtoto wa kiume anapewa kipaumbele. Ndio desturi za Waarabu zile. Tumefahamiana? Akionekana tu mahepe, mtoto akilia mlete, ndio anakwenda anapewa mtu mwingine. Falabba da'wata, wakaitikia wito wake. Wasahiba ma'ahu akbar bani, akafuatana naye mkubwa katika watoto wake. Walamma qadima ala alkhalifati, alipofika kwa yule khalifa, rahaba, alikaribisha bimakdami, kwa kuja kwake, a'dhama tarhibi, kukubwa kumkaribisha, kamkaribisha vizuri vizuri. Wa akrama wifadatahu, na akafanya ukarimu katika ugeni wake, au falikram, utimilizo wa kufanya ukarimu, kampa mahala pazuri pa kulala, kampa chakula kizuri, kila kitu kamweka kizuri. Na Damascus ni nchi yenye baridi, kwa hivyo lazima umpe na nguo zile za baridi za kuvaa na nini, na kila wakati vije vitu chai chai, kahawa kahawa hivi, au sio kazoba, kila wakati vinakwenda hivyo, kwa sababu ni nchi ya baridi ile. Kwa hivyo akamkaribisha na mambo mengine. Wabalagha fil hafawati bi, akenda mno katika kumkirimu na kumheshimu. Hafawa ni kumheshimu na kumkirimu. Thumma shaa Allah subhanahu, kisha akataka Mwenyezi Mungu mtukufu, bi antajri riyahu, zitembee pepo, bima la tashtahi sufunu, kwa namna ambayo jahazi hazitamani. Hii ni methali ya Kiarabu inasema tajri riyahu bima la tashtahi sufunu.
Pepo zinavuma kwa namna ambayo jahazi hazipendi. Yaani upepo hauwezi kufuata amri ya jahazi, jahazi ndio ifuate amri ya nini? Ya upepo. Unaingia wewe baharini, huwezi kuamrisha upepo hukusi, nataka iwe kaskazi, haiwezi kuwa. Itabidi uende hivyo hivyo kusi yako, hata kama tanga lako bovu, ndio utakwenda hivyo hivyo na kusi na kaskazi na matlai na vitu vingine. Kwa hivyo tajiri riyahu bima la tashtahi sufunu, manake pepo zinavuma tofauti na utashi wa jahazi. Yaani mambo yakenda tofauti na alivyotarajiwa. Hiyo ni methali hapo, manake mambo yakenda tofauti na vile alivyotarajiwa. Dhalika imekuwa hivyo anna ibn Urwa, kwamba Zubair bin Urwa dakhala ala istabl, aliingia katika zizi alwalidi la Walid. Istabl namba moja anasema ni zizi. Istabl ni marbadul khayli, pahala wanapolala au wanapokaa farasi, wanahwiya na mfano wake minadawabi, katika wanyama. Kwa hiyo tunaliita zizi, na ili neno limeanza kupotea siku hizi. Zizi katika Kiswahili limeanza kuzizi la ng'ombe. Kuna sehemu hapa inaitwa Mfenesi Mazizi, sijui kama mpaka leo jina hilo lipo lishakufa. Lipo Mfenesi Mazizi, na kule kunaitwa Mazizini. Mazizini kule kunaitwa, siku moja muuliza mtu mmoja kazaliwa pale pale, kwa nini pameitwa Mazizini? Anasema hajui.